Hyena in Tana River County. The attack is the third of its kind to be registered in the area in a span of just 3 weeks. And as Raquel Muigai reports, the injured are admitted at the Garissa nursing home.
She lays seemingly peaceful on her bed as if to hide the unspeakable pain she is feeling following an attack by a man-eating hyena. The hyena marauded four of her neighbors, killing one 14-year-old boy.
Sasa ile mwingine mdogo miaka 14 hivi ya misho ameenda amechukua kabisa, amekula huko msituni. Na tumetafuta tumeona ile miti yake huko.
Trouble started when the animal struck at midnight and headed to a goat's pen where there were about 100 goats.
Usiku simba nini fisi amekuja kushambulia kwa boma ya mbuzi, kuingia kwa boma mbuzi na kukula mbuzi kwa ndani ya boma. Huyo mtu mzee akaanza akamkimbia kumtoa hiyo kumzuia. Hiyo sasa mzee amewacha mbuzi akatoka akamshambulia.
Two women and two men who came out to help were seriously injured and are now fighting for their lives at the Garissa nursing home.
Mgonjwa mwenye ameumia sana, tunaona amepoteza kidole, mwingine amevunjika mikono zote, mwingine katika nini bone ya maxilla tunaona ni kama amevunjika. Mwingine pia mwenye ako pande ya ward, ule mwanaume naona pia akona injuries to the skull.
The relatives now want the Kenya Wildlife Service to come to their rescue, as this is the third attack in Boka village in a period of 3 weeks. Raquel Muigai, KTN News.
Right now, President Uhuru Kenyatta leads NASA presidential candidate Raila Odinga in the